Na bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni ni kwamba DIAMOND Platnumz bwana ametoa nyimbo ambayo inakwenda kwa jina la Natulizana, moja kati ya nyimbo ambazo ni pure bongo flavor. Kama unavyoelewa kwamba ni kwa muda mrefu kidogo DIAMOND amekuwa akiachia nyimbo za kuchezeka kwa kufocus zaidi katika soko la kimataifa, lakini this time around bwana ni kwamba DIAMOND bwana ameamua achie nyimbo ambazo ni za kufocus zaidi soko la bongo flavor, kuwafurahisha mashabiki wa mziki wa bongo flavor hapa Tanzania, na hicho ndicho ambacho amekifanya DIAMOND bwana ameachia nyimbo ya Bongo Flava ambayo inakwenda kwa jina hilo la Natulizana.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you.
Hiyo Natulizana bwana ni nyimbo ya mapenzi kama unavyoelewa. DIAMOND bwana amekuwa akiimba mapenzi kwa muda mwingi kwa miaka yote, na this time around tena amekuja na nyimbo nyingine tena ya mapenzi ambayo ndio inakwenda kwa jina hilo la Natulizana. Kama unavyofahamu kwamba mashabiki wengi sana wa mziki wa Bongo Flava wamekuwa wakimkubali DIAMOND to the maximum, na hivyo basi imepelekea kuonyesha sapoti ya hali ya juu kuupokea kwa mikono miwili wimbo huo, na challenge zimekuwa ni nyingi sana huko mtandaoni. Yaani ukipita huko mtandaoni bwana utakutana na video nyingi sana zikiwa zimefanya challenges za wimbo huo Wanatulizana ambao umetolewa na DIAMOND Platnumz. Sasa katika hizo challenge bwana, kama unavyoelewa sasa hivi bwana, utandawazi unazidi kuongezeka, teknolojia inazidi kuwa advanced, na sasa hivi bwana kuna hii trending ya hizi video za AI, na of course this time around bwana, katika wimbo huu Wanatulizana wa DIAMOND Platnumz, katika upande wa videos ambazo waga zinatengenezwa kwa ajili ya challenge, tumezoea madances na watu wengine mbalimbali wakiwa wanafanya challenge za nyimbo tofauti tofauti za wasanii, lakini this time around bwana ni kwamba kuna wadau wameamua kutengeneza nyimbo hiyo kufanya challenge kwa kutumia video za AI. Na kama unavyoelewa kwamba AI bwana hainaga mipaka. Kwa hivyo basi kutokana na kwamba AI huwa haina mipaka, basi moja kwa moja DIAMOND Platnumz bwana, nyimbo yake hiyo yanatulizana imetengenezewa AI video ya challenge ikiwa inamuonyesha Marioo, HARMONIZE, KAJALA, Paula, Nandy, Jux, Priscilla, Billnass na wengine wengi, yani couple za watu tofauti tofauti wakiwa wako sehemu moja ambao ni harusi ya HARMONIZE. Yani HARMONIZE anamuoa KAJALA. Hii ni video ya AI ambayo imetengenezwa ikiwa inamuonyesha HARMONIZE akiwa anamuoa KAJALA katika harusi yao. Alafu katika hiyo harusi bwana ni kwamba walikuwa wanasikiliza huo wimbo wa DIAMOND Platnumz ambao unaitwa Natulizana. Kwa hiyo kwa kifupi bwana ni kwamba ni moja kati ya video ambazo zimeenda viral, japokuwa imetengenezwa na AI lakini imeenda viral kweli kweli, na wadau mbalimbali bwana huko mtandaoni wamefurahi na kufurahishwa sana na video hiyo na ikatrendi kupitiliza. Yani video hiyo ya AI ambayo imetengenezwa ikiwa inamuonyesha DIAMOND akiwa yuko katika sorry, ikiwa inamuonyesha HARMONIZE akiwa anamuoa KAJALA katika harusi yao, wakina Paula, Marioo na wengine wengine ma celebrity wengine ambao ni kapo wamehudhuria. Basi moja kwa moja bwana ni kwamba ni video ambayo imepelekea wadau kuhisi kwamba moja kwa moja ni kitu ambacho kinaweza kikaja kutokea huko baadaye, yani imekuwa kama vile ni prediction, lakini kikubwa zaidi ni kwamba video hiyo imetrend na imepostiwa katika page mbalimbali za Wasafi huko mitandaoni, hata katika official page ya Wasafi, lebo ya Wasafi ile Wasafi Classic Baby WCB wameposti video hiyo. Kwa hiyo hii bwana ikapelekea DIAMOND bwana kuiona kiurahisi na akaamua yeye pia kuichukua hiyo video na kuiposti katika Insta story yake. Kwa hiyo moja kati ya story ambazo zimetrend bwana ni kwamba video ikiwa inaonyesha video ya AI ikiwa inamuonyesha HARMONIZE akiwa anamuoa au harusi ya HARMONIZE na KAJALA imepostiwa na DIAMOND.
Gonna run the night away. Now we are one, and like you, I want.
Kwa hiyo bwana ni kitu ambacho kimetrend kweli kweli, na ukipita katika mitandao ya kijamii bwana, moja kwa moja utashuhudia hiyo video jinsi ambavyo ilivyoenda viral. Lakini hapo awali ilipostiwa kwanza na page mbalimbali ambazo zinamsupport DIAMOND, ambapo hapa bwana watu wakaja hapa wakaweka maoni yao, Hanscana wakaweka mikono juu. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana Oya, imepoa sana hiyo video. Kuna watu wamependa hii video ilivyotengenezwa, lakini pia vile vile bwana Wasafi, page ya Wasafi, nazungumzia WCB na nyenyewe pia walivyoposti, watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu anasema bwana, hivi nimemuona Nenga na Nandy, lakini kuna mtu anasema bwana, Team Zuchu na mumewe pia tumewaona. Kwa mwingine anasema bwana, kwa nini hamjamuweka Wema, Feimomo na wengine wengine wakina Baba Angela mmewatupa? Kuna mwingine hapa amesema bwana, naona Nandy na Billnass wamependezana zaidi. Katika hiyo video pia alionekana Nandy na Billnass. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, Zuchu mimi kiukweli nimependa sana the way ambavyo alivyopendeza alivyoonekana hapo na Diamond. Haya, kuna mwingine hapa amesema bwana, mbona hao akina Kiredio kapo yao hamjaiweka? Kuna mtu hapa ameuliza huyo mtu aliyetengeneza hiyo video ya AI kapo ya Kiredio na mpenzi wake yule, mbona hajaiweka? Aha. Lakini baada ya hiyo video kupostiwa humo bwana, moja kwa moja bwana ikaja ikapostiwa mpaka na Diamond mwenyewe kupitia Insta story yake. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba harusi hiyo, yani hiyo video ya harusi ambayo ni video ya AI, ni kwamba ikiwa ni harusi ya HARMONIZE na KAJALA imepostiwa na Diamond katika Insta story yake. Kwa hiyo moja kwa moja bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vimewavutia watu wengi na page nyingi of course zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page hapa imekuja imeandika kwamba bwana Diamond ameamua aposti video hiyo ya AI ikionyesha harusi ya HARMONIZE na KAJALA.
Fraction of myself. Running forever.
Lakini pia vile vile katika hii video ukiifuatilia vizuri bwana, utaona kwamba ilikuwa ni harusi of course HARMONIZE na amevaa suti, KAJALA amevaa shela, Paula na mwenzie pia wameonekana hapo, Paula na Marioo, Jux na Priscilla wameonekana wakiwa wamepanda farasi, lakini pia Kiredio na Vidola naye pia ameonekana humo ndani, alafu pia Diamond ameonekana akiwa yuko na Zuchu kwenye private jet na wenyewe pia wanaelekea katika harusi hiyo hiyo. Kwa ni video fulani hivi ina maelezo mengi, lakini pia ikamuonyesha Nandy na Billnass wakiwa wako duka, wakiwa wako wapishi wako jikoni. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa kifupi bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewafurahisha watu wengi mno bwana. Lakini pia ilivyokuja kupostiwa na Diamond katika Insta story yake harusi hiyo ya HARMONIZE na KAJALA, wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba bwana anatafuta kiki huyo. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba Diamond kuposti hiyo harusi ya HARMONIZE na KAJALA ni kwamba anatafuta kiki. Kwa mtu mwingine anasema bwana wameamua tu kucheza na akili zetu. Kwa mwingine anasema bwana hawa jamaa wana uongo mwingi. Kwa sababu bwana zingatia sana ukiwa mwanaume usieleweke. Kwa mtu amesema bwana highlight mechi kali zote. Okay, wamekuja kutangaza biashara yake. Kuna mwingine anasema kwamba bwana Diamond amefanya hivi makusudi kutafuta kiki, ndio maana ameposti harusi ya HARMONIZE na KAJALA ili mradi tu ngoma yake izidi kuzungumziwa. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wengine wamemuelewa hivyo Diamond Platnumz. So it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukipita huko mtandaoni nadhani utakuwa umekutana nayo. Kama hujakutana nayo, niko hapa kukuletea full details kama ulivyosikiliza, kama nilivyokuelezea, basi utakuwa umeelewa kwa namna moja au nyingine kilichotokea huko mtandaoni baada ya Diamond kuposti harusi ya HARMONIZE na KAJALA kupitia video ya AI ambayo imetengenezwa na moja kati ya wadau huko mtandaoni. So ukiwa kama mdau na wewe pia bwana, tuwekee maoni yako katika comment section. Kama kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.